Zaidi ya shilingi milioni 225 zimepatikana katika harambee ya kuchangia kituo cha watoto yatima cha Amani Foundation kilichopo Kigugumo wilayani Kigamboni jijini Dar es Salaam.
Ukamilishaji wa lengo la wavulana milioni 11, samani mbalimbali milioni 22, gari ya kituo Noha milioni 20, mradi wa bekari na duka la mikate milioni 23, ujenzi wa jengo jipya lenye ofisi, maktaba, chumba cha huduma ya kwanza na madrasa milioni 150, jumla milioni 248. Hitimisho. Ndugu mgeni rasmi, kwa heshima kubwa tunakuomba utuongozee harambee ya uchangiaji wa mahitaji ya kituo hiki. Pia tunawaomba waalikwa wote watuunge mkono kwa kutuchangia kadri ya uwezo wao, na Mwenyezi Mungu atawalipa.
Kwa upande wa pesa tumeweza kupata cash, pesa taslim milioni 11,764,000. Fedha ahadi zilizoahidiwa ni milioni 213,686,000. Jumla ahadi na fedha taslim katika harambee hii ni shilingi milioni 225,450,000.
Pesa hizo zimepatikana baada ya mgeni rasmi Rais mstaafu wa awamu ya 4 Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete kuendesha zoezi la harambee katika ukumbi wa Kibada Garden uliopo Kigamboni. Kabla ya hafla hiyo, Mheshimiwa Kikwete pia aliweza kutembelea kituo hicho cha mayatima na kuona mazingira yanayoishi, ambapo watoto hao pia waliweza kumwombea dua na mwisho waliweza kula chakula cha mchana kwa pamoja.
Nawapongeza sana Amani Foundation kwa kubuni wazo la kuwa na harambee hii, lakini kwanza kwa kuwa na kituo cha kulea watoto yatima cha Amani. Sheikh Kishk ameeleza vizuri
Alikuja watu watatu.
kwamba kule kujali yatima, kuwahurumia, kuwasaidia ni moja ya maagizo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika mafunzo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tujali yatima, tujali wajane. Leo sio siku ya kuzungumza wajane, leo ni ya kuzungumza yatima. Nimetembelea kile kituo kama alivyosema Sheikh Alhadi, nimeona. Nawapongeza kwa hatua mliofikia. Kimeanza 2014, leo 2021, ni kama miaka 6 tu hivi. Nimepiga hatua kubwa, lakini nimeshuhudia kwamba bado kuna kazi kubwa ya kufanya, kubwa sana, kuhakikisha kwamba kituo kinafikia kuwa kituo kizuri na mahitaji ya majengo na mahitaji ya vifaa. Nimeona lile jengo la wasichana la vyumba vitatu hapo, wasichana 20, mahitaji makubwa sana. Vyumba vitatu, wasichana 20 wanalalaje? Wanawaletea magodoro. Mahitaji hayo ambayo ni ya dhahiri pale, lakini risala aliyosoma kijana yule imeeleza vizuri mahitaji yote ambayo yakipatikana kituo hiki kitafikia kwenye viwango vinavyostahili.
Dhamira yetu leo hapa ni kuchangia ili kituo hiki kiweze kufikia hapo tunapopataka. Sio fahari, hapana, ni stahili.
Wakizungumza kwa nyakati tofauti, Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali pamoja na viongozi wengine waliohudhuria katika hafla hiyo waliweza kueleza haya.
Waeleza tu Waislamu kwa ujumla na watu wote kwamba Uislamu hauwezi kuendelea ila kwa mambo mawili tu. Jambo la kwanza ni kujitolea, jambo la pili ni kutoa. Kujitolea na kutoa. Tukijitolea tutaweza kupeleka mambo yetu yote mbele, na sio mambo ya Uislamu peke yake, hata mambo ya maendeleo unahitajika kujitolea. Kisha kuacha kuwa na mkono wa ubakhili kwa kutoa, kama ilivyo leo hapa katika kituo chetu hiki cha mayatima cha Amani, inatakiwa tufanye mambo yote mawili, jambo la kujitolea na jambo la kutoa liwe zaidi, kwa sababu mahitaji yaliyopo hapa leo katika fundraising ya leo hapa inatakiwa lazima tutoe.
Qurani tukufu imetupa sisi ramani ya kwenda nayo. Katika Suratul Laili Allah anasema fa amma man a'ta wattaqa, ama yule atakayekuwa na desturi ya kutoa. La kwanza hilo. La pili, wattaqa, kisha akamcha Mola wake. Katika aya hii qaddama al-i'taa ala taqwa, Allah ametanguliza kutoa kabla ya ucha Mungu. Anasema ama yule atakayetoa mosi, kisha akamcha Mola pili, tatu, wasaddaqa bilhusna, akayakubali malipo mbalimbali yaliyo mema ambayo wameahidiwa na Allah huko siku ya Kiyama. Basi Allah naye anajikomita, anasema fasaufa, fasaufa, malizieni aya, fasaufa fasanuyassiruhu lil yusra, huyo tutampa uwepesi katika mambo yake. Alladhina yunfiquna fi sarrai wadharra, ni wale ambao wanatoa kwenye hali zote, wawe kwenye mudi wanatoa, wasiwe kwenye mudi wanatoa, wanasubiri mudi. Wakiwa kwenye raha wanatoa, na wakiwa kwenye shida ndio wanatoa. Ukiona mambo yako yanavurugika, Sheikh, nenda kasaidie mayatima, alafu mwambie Allah, nataka ahadi yako ithibiti kwangu, nimekwenda kutoa hali ya kuwa nimekula shoti mamilioni, nataka unirejeshee Allah subhanahu wa ta'ala, na uone kazi Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, kusaidia mayatima position yake imekuwa kubwa kiasi ambacho mtume wetu anajicommit, anasema atakayemdhamini, atakayemlea, atakayemsaidia yatima, mimi na yeye siku ya Kiyama tutakuwa kama vidole hivi viwili peponi. Billah alaikum, Hajat Zubeda, Hajat Mama Aisha, Mtume Muhammad pepo yake itakuwa ipi? Daraja la tatu, la 10, la pili, la ngapi? La kwanza, first class, sio? Sasa nasema ana wakafilu yatimi kahataini fil janna, mimi natakayemlea yatima na akamtunza yatima na akamsaidia yatima, huyo ahadi nitakayompa akhera nitakuwa naye kama vidole hivi viwili, kama masaki kwa masaki. Kama kwetu Temeke mkoroshini, mtakuwa mkoroshini, lakini Mtume Muhammad ni mtu wa first class, kwa taarifa yako. Sasa hili peke yake ni kubwa mno, ndugu zangu.
Naye mkurugenzi mkuu wa Amani Foundation Bi Zubeda Abdallah Makame amewashukuru Waislamu na jamii kwa ujumla kwa kumuunga mkono katika zoezi hilo la kuendesha kituo pamoja na kuchangia kwa ajili ya maboresho.
Lakini tukushukuru Mheshimiwa Rais Jakaya Kikwete kwa kuja leo katika kituo chetu, lakini umetufanyia jambo kubwa sana, umetuheshimisha, tunakushukuru, tunafurahi.
Tunakupongeza kwa kuja kwetu. Mimi mwenyewe nilikuwa siamini kama utafika pale, na niseme tu kweli, leo ndo nakuona live. Siku zote nakuona kwenye mitandao, television, mitandao.
Kwa kweli ni jambo jema, ni jambo zuri lililofanyika leo. Ni jambo la sadaka, ni kitu kizuri, lakini nipende kutoa ushauri kwa wengine pia wafanye vitu kama hivi, hususan kwa vituo vya watoto yatima. Vituo vipo vingi na mayatima wapo wengi, mayatima wenye mazingira hatarishi. Kwa hiyo wajitokeze kwa wingi kusaidia watoto hawa. Lakini pia nitoe rai kwa sisi tunaolea vituo vya yatima, sisi wenye vituo vya yatima, haya malezi ni ibada. Kwa hiyo tuwe sana na hofu ya Mungu, yanaendana sana hofu ya Mungu, na tuwalee watoto basi kwa ile iliyo haki.
Kituo cha mayatima cha Amani Foundation for Orphans kina jumla ya watoto 54 ikiwa ni wavulana 34 na wasichana 20. Nikiripoti kutoka hapa jijini Dar es Salaam wilayani Kigamboni, mimi ni Akram mwana wa Tesua.